Mtazamaji kwa kuchagua taarifa za KTN leo. Shughuli za kuwaapisha magavana nchini pia zilifungua jukwaa la viongozi wa kitaifa kutoa hoja zao, haswa kuhusu kesi ya kupinga ushindi wa Rais mteule William Ruto ambayo ipo kwenye mahakama ya upeo. Ruto alikuwa jijini Nairobi kuhudhuria uapisho wa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, naye Raila Odinga pamoja na mgombea mwenza Martha Karua wakipiga kambi eneo la Nyanza. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To na mengi zaidi.
Wiki mbili baada ya kivumbi cha Agosti 9, ilikuwa ni wakati wa kuanza kuchapa kazi.
Pigieni makofi.
Na shamra shamra za kuwalisha kiapo magavana zikafungua fursa ya vigogo wakuu kisiasa kuzamia masuala ya kisiasa, kesi ya kupinga uchaguzi wa William Ruto kama rais mteule ikitawala anga. Hapa jijini Nairobi, rais mteule William Ruto aliwataka Wakenya kudumisha amani wakiendelea kusubiri uamuzi wa mahakama ya upeo.
I am asking all of us as leaders to listen to what the people of Kenya are saying so that we can conclude the remaining steps of our election in a peaceful, orderly, respectful manner, respecting all the institutions that will discharge their responsibilities.
Ruto pia alisema Wakenya wamepiga teke siasa za ukabila na kuwa hakuna nafasi ya kuangalia nyuma.
The citizens of our country are speaking to us loudly that they want their politics to be non-tribal and they want their politics to be peaceful.
And therefore we are going to control the Council of Governors.
Kule Kisumu, mgombea urais wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga pia alizungumzia swala hilo la kesi ya urais, akiwataka wafuasi wake kuendelea kusalia na amani.
Mimi sijatisha mahakama. Nilisema tu yale ambayo tumeomba katika petition yetu, kama tunataka mahakama ikiona ukweli ambayo tutaonyesha ya kwamba tulishinda, ikubali kututeua sisi kama sisi ndio washindi.
Raila aliwataka magavana kutumia fedha za kaunti kwa njia ya wazi ili kuboresha uchumi nchini.
And the elephant in the room is not an expenditure per se or cutting down expenditure. It's about dealing with the dragon that is called corruption.
Katika kaunti ya Homa Bay, mgombea mwenza wa Raila Martha Karua pia aliendelea kutetea ushindi wao, akisema kwamba umeahirishwa tu na kuwa waja kwa siku za usoni.
Ours with the Honorable Right Honorable Raila Amolo Odinga is success and victory deferred, and it's still coming home. I want to assure you that our case before the Supreme Court is watertight.
You are taking up the responsibility.
Katika eneo la Ukambani, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka aliendelea kurindima injili ya Azimio katika kaunti zote za Machakos, Makueni na Kitui, akiendelea kuwapa matumaini wanaazimio kuwa watapata ushindi.
Subira ya vuta heri. Tunaimba kwa wimbo wetu wa taifa, may justice be our shield and defender. If we get rid of our justice, then we'll have no defense.
Kalonzo alisema mshindi wa haki atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
And we'll make sure the rightful winner becomes the fifth president of the Republic of Kenya.
Sasa macho yote yatarejea jijini Nairobi huku kesi kuhusu uchaguzi wa urais ikiendelea. Na baada ya kuapishwa kwa magavana 45, sasa kazi inaanza rasmi katika kaunti, huku Wakenya wakiendelea kungoja matokeo ya mahakama ya upeo wa juu zaidi kujua ni nani atakuwa anakabidhiwa cheti cha urais na atakuwa anaapishwa siku gani. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Naye Nathif Jama ameapishwa kama gavana wa Garissa kwenye sherehe ambayo ilifanyika katika uwanja wa shule ya msingi ya Garissa.